Kuhakikisha msimu wa mafuriko wa mvua za masika na vuli unaokuja, maeneo yote tena wananchi wasiathirike na mvua. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nimekuja na timu yangu ya wataalamu, niko na uongozi wa serikali ya mtaa na kata, lakini mwisho baada ya kutembelea maeneo tutakubaliana nini cha kufanya. Mimi kama mkuu wa wilaya na timu yangu ya wataalamu, wataalamu watatoa utaalamu wao, lakini na nyinyi kama wananchi lazima mshiriki.
Kule kwa nyumba yangu hayafiki. Sasa hivi anafika mpaka mlangoni, yani nchi moja kuingia ndani. Kaja mkuu wa wilaya kwanza, tena mimi nakushukuru wewe umekuja. Kaja mkuu wa wilaya kwanza hapa. Kaja kama hivi tena kaja katika kutumia athirika. Maji mpaka ndani wengine huko. Mimi sijaingia ndani, lakini nusu nchi tu kuingia ndani. Kaja naye katoka ongea kama alivyoongea maneno mazuri sana. Tunashukuru. Umesikia bwana mkuu wa wilaya? Kaja kama unavyofuata wewe, nashukuru. Lakini utekelezaji haujafanyika mpaka sasa hivi.
Mlikubaliana nini?
Sikiza, tunauliza maswali. Tunaambiwa kuna milioni shilingi ngapi sisi zimetengwa, kuna mifereji na itawekwa mpaka baharini. Mpaka leo mifereji tuione bwana. Tunaambiwa fungu limetengwa. Sasa hiyo fungu limetoka fungu gani lilotengwa jamani? Kila siku tunaambiwa hivyo. Sisi ndio wasirika wakubwa hapa. Haya maji zamani yalikuwa hajai mpaka huko juu walikuwa hajai. Lakini sasa huko wengine wameenda wamefungua mifereji huko. Yote inakuja kuelekea huko. Nyumba yangu mimi nitakudondoka, nimechimba mfereji pale chini 300,000 pale kwa mfereji zege chini, maji ili yapite.
Mimi ni mjumbe wa eneo hili la Kichangachui, pia ni mjumbe wa serikali za mitaa. Lakini hizi kero kwa kweli ni za muda mrefu na kero zinatusumbua mno, na waathirika ni sisi. Na kila siku tunaambiwa kwamba tutakuja kufanyiwa ukarabati, lakini hali bado ni hivyo hivyo. Inafikia hatua ikija mvua mpaka watoto wakati mwingine wanatoka mashuleni wanataka kuzama, wanapita na viboti. Mimi kama mjumbe nilishaingia maji ya hapa kuwazuia watoto wa shule ili wasiingie, lakini bado hali ni ile ile. Kwa hivi kama mkuu wa wilaya, viboti kulikuwa na kiboti kiko pale, nikawa nastopisha mimi, yanajaa hapa, yani watu wanavusha kabisa na viboti.
Vibota wanapita navyo wapi hapa? Maji yanajaa hapa. Wanapita
Hili ziwa
Mimi kama mjumbe natoka, najitoa, nasimama, naingia maji ya hapa, na waibua watoto na wagombania watoto wasizame katika maji, na bado tunaathirika mno. Ndani maji, wengine kwenye nyumba ambazo ziko chini maji yanaingia mpaka ndani, watu wanafanya kuhama. Kama mfano hai nyumba hiyo hapo kuna nyumba watu wanahama kabisa makazi.
Maji ndio yanaingia kwenye milango mpaka anafika kwenye madirisha mpaka wakina mama wanahamishwa. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo niwaombe wananchi sasa. Kesho mje hapa wote mnaoathirika. Tumeelewa jamani? Mimi siwezi nikawa mkuu wa wilaya nasubiri mafuriko, wananchi mko juu ya mabati ndio nakuja kuwatembelea. Tunaotaka kusaidiana tusaidiane sasa hivi. Kipindi mvua hakuna, wote akili zetu zimetulia, hamna aliyeathirika, tukae tutafute majibu. Sawa jamani? Mimi kama serikali nawahakikishia, pamoja na mpango wa serikali wa kuhakikisha tunajenga miundombinu ya kudumu ya maji, siwezi nikasubiri mipango mikubwa ambayo ina bajeti kubwa. Nyinyi mna nguvu na mimi na rasilimali, si ndio jamani? Hapa mkae, njia zitakazopendekezwa na wataalamu mjue kabisa njia mtakayopendekeza mtachimba mtaro. Mimi kama mkuu wa wilaya naweza nikawasaidia nikawaletea greda, lakini greda likichimba nyinyi mnatakiwa mtoe kifusi, si ndio jamani? Si ndio mama zangu? Greda lichimbe, nyinyi na nyinyi mtoe vifusi vile. Wataalamu wakisema hapa panahitajika nondo, hapa panahitajika sijui mifuko ya sementi, mimi nitaangalia uwezo nitakaokuwa nao wa dharura, tusaidiane hapa kwa udharura.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo Kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.